الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu shafii wetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanyisha hapa katika nyumba yake hii tukufu katika mwezi huu mtukufu shahru Ramadhan, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdausi al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, awajalie makaburi yao huko walipo ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Naomba ya Rabbi ambao ni wagonjwa wako hospitalini na majumbani awafanyie wepesi, awarejeshee hali zao, warudi katika hali za kawaida. Ya Rabbi awape ponya, Rabbi wawe wazima, waweze kufanya ibada za saumu na ibada nyingine katika hali ya ukamilifu. Allahumma amin. Watukufu wa Islam, bado tunaendelea na Suratul Fatiha, na kwa hakika sikutarajia mimi kama itaweza kuchukua vipindi hivi kiasi hichi, lakini hayo ndio makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii yote inaonesha ule utukufu uliowemo ndani ya sura hii, Suratul Fatiha. Na nitarejea la jana nukta moja tu, alafu nizungumze ya leo ambayo tumepanga kuzungumza nayo. Jana kubwa nilozungumza ambalo nilitaka watu wengi walifahamu na walijue kwamba Suratul Fatiha imechukua misingi ya Qur'ani yote, imeikusanya ndani ya zile aya zake saba. Ile misingi ya Qur'ani nzima, yani wewe ukisoma Qur'an, ukisoma aya yoyote, basi ile aya ukitafuta ushahidi wake ndani ya Suratul Fatiha utaiona. Kwa mfano ukisoma kwenye visa, ukisoma kisa ambacho ndani ya Qur'ani, kisa chochote, ukitafuta ushahidi wa kisa ndani ya Suratul Fatiha utauona. Nao ni kule mwisho za aya ambazo Mwenyezi Mungu anaelezea matokeo ya zile umma zilizokasirikiwa na zilizopotea. Vile ni visa. Kwa hiyo na jingine ambalo kwamba imekusanya Suratul Fatiha, imekusanya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anapojisifu na ukubwa wake na utukufu wake. Qur'ani mambo hayo yamejaa, na Suratul Fatiha pia imo ndani yake Mwenyezi Mungu kujisifu. Lakini jambo jingine ambalo limo ndani ya Suratul Fatiha na kwenye Qur'ani lina nafasi kubwa ni aljaza, malipo ya watu ambao kwamba waliotenda mazuri watakuwa ni yapi na waliotenda mabaya Mwenyezi Mungu atustiri ni yapi. Hiyo ukiangalia ndani ya Suratul Fatiha ipo nayo. Mwisho kabisa, msingi wa mwisho uliokuwemo ndani ya Suratul Fatiha ni ibadati, mambo ya ibada, nayo ni ile aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ibada unaiona. Kwa hii haya mambo manne wanaochuoni wasema ndiyo usuli ya Qur'an. Qur'ani nzima, aya yoyote utakayoisoma haitoki katika hii misingi minne. Ima itakuwa inazungumza mambo ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima inazungumza ibada, ima inazungumza malipo, ima inazungumza visa.
Hakuna jingine. Sasa hapa wewe kama Muislamu kaa ujiulize, yani hebu angalia balagha ya Qur'ani, utukufu wa Qur'ani. Yani aya 7 Mwenyezi Mungu kayakusanya mambo yote kayaweka ndani ya sehemu fupi kabisa. Qur'an ni kitabu ambacho kwamba hakichoshi wala hakiwezi kufikiwa mwisho, mtu akasema hapa ndo nimefika mwisho wa kufasiri na uelewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa Suratul Kahf ana maneno anayazungumza, anasema kul law kana albahru midadan likalimati rabbi, lau kama hii bahari mnazozijua bahari na idadi zake zilizokuwepo hapa ulimwenguni 7, hizo bahari na aina mbalimbali na mito na kila kitu, kila kilichokuwa maji, ambao ukisomi sasa hivi ukirudi mashuleni wanakwambia kwamba hii dunia takriban asilimia 75 ni maji, iliyobaki katika hiyo 100 ndiyo nchi kavu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul law kana albahru, waambie Muhammad umma wako, law kana albahru, lau kama hii bahari, midadan likalimati rabbi, ingekuwa ndio wino watumika kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la nafida albahru, bahari itakwisha, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayajakwisha. Walau ji'na bimithlihi madada, hata kama tutakuja na mfano mwingine wa wino kama ule, bahari nyingine tukazileta ziandike tena maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa kuwe na wakfa ndogo, kisimamo kidogo tu, wajiuliza haya maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo twayajua leo, ambayo juzi tulisema idadi ya aya za Qur'ani ni 6,000 na idadi ya maneno yaliyokuwemo ndani ya Qur'anul Karim wanaochuoni wamehesabu wameyafikisha ni 77,000 na kitu, na idadi ya herufi za Qur'anul Karim wanaochuoni wamezihesabu wamezifikisha kwenye 200,000 na kitu. Na ndio maana wale watu ambao kwamba sasa hivi wanataka kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanachokifanya ni vipi? Wanaziangalia zile herufi za Qur'anul Karim, wameambiwa ziko 241,000 takriban, idadi 200,000 na kitu. Sasa anazipiga zile herufi kwa mara 10, alafu anajiangalia anapomaliza Qur'ani kwa mwezi mmoja katika akaunti yake inaingia bei gani. Kapiga hesabu hiyo, ikiwa wewe utasoma Qur'ani nzima na idadi ya herufi zake ndio hizo ambazo karibia 200,000 na kitu, ukizisoma zote ukazipiga mara 10, yani wewe una uhakika kwa mwezi, ikiwa utahitimisha Qur'ani kila mwezi, una milioni karibia 3 inaingia kwenye akaunti yako safi kabisa, haina mjadala. Mambo makubwa, thawabu kama hizo, lakini ndio huzioni, ndio maana huna himma nazo binadamu, uko tayari kuyakimbilia mengine ambayo kwamba hayakuongezei chochote katika kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ninayotaka kuisema ni kwamba ikiwa Qur'ani hiyo ndio yenye herufi hizi, hivi ukichukua kalamu za spido zile zaitwaje, kalamu zile za kuandikia, kuna makabila mbalimbali, ukachukua ukatumia kuiandikia Qur'ani msahafu, naamini kwa kutumia kalamu zako mbili tatu una uwezo wa kumaliza msahafu wote kuuandika kwa zile kalamu. Sasa mbona leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bahari ikija kuyaandika maneno yake, bahari itaondoka, itakwisha, maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayajakwisha. Hii maana yake kwamba ni yale mambo ya miujiza yaliyokuwemo ndani ya hiyo Qur'anul Karim. Kila mtu anasimama na sehemu yake. Huyu atakuja atasimama upande wa lugha, huyu atakuja atasimama upande wa sayansi na Qur'ani, huyu atakuja atasimama upande wa mbingu na nyota na sayari. Kila mtu atazungumza upande wake kwenye Qur'anul Karim, na wala hakuna ambaye kwamba atafika kikomo atasema hapa ndiyo mwisho wa kuifasiri aya hii. Watukufu wa Islam, baada ya aya ile ya jana tulioizungumza Bismillahir Rahmanir Rahim, tumesema neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim kidarasani ukizungumza hii ba wanaita baul isti'ana, Kwamba wewe unataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake Bismillahir Rahmanir Rahim, astainu billah, nataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia jina lake, kwa hichi ninachokisoma au kwa hichi ninachokifanya au kwa hii swala ninayoiswali. Mwenyezi Mungu mwenyewe kisha mwenye sifa hizi Arrahmanir Rahim. Wanawachuoni wakasema Mwenyezi Mungu ameziweka hizi sifa zake Arrahmani Rahim ndani ya mwanzo wa aya ya kitabu chake ili kumvuta yule ambaye kwamba ameogelea kwenye bahari ya madhambi asije akafika wakati akakata tamaa, kwa sababu mwanzo tu wa kitabu chake Mwenyezi Mungu juu kaandika Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka msaada kwa haya ambayo kwamba nayafanya. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwenye sifa hizi za Arrahmani Arrahim, kwamba ni mwingi wa rehma kwa viumbe wake wote, makafiri, Waislamu, wanyama, ndege, kila kiumbe unachokiona yeye ni Arrahmani na ni Arrahim kwa waumini, wa kana bilmu'minina rahima. Anasema mwanachuoni mmoja Al-Imamu Sha'rawi, nitasoma maneno yake ni mazuri kwenye kukamilisha hii tafsiri ya hii aya Bismillahir Rahmanir Rahim. Asema nabda'u tilawata al-Quran, tunaanza sisi kusoma Quranul Karim bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alladhi anzalahu lana, yeye ndiyo aliyetushushia hiyo Quranul Karim. Wayassara lana, na akatufanyia wepesi, an naarifahu, kwa kukifahamu hicho kitabu, wanatluahu, na kukisoma. Fal amru lillah, kwa hiyo mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilman, mambo ya elimu na kujua, wa qudratan, na uwezo, wa maarifatan, na ujuzi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim katika surati Yunus, anamwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qul law shaa Allah, waambie ewe Muhammad umma wako, lau shaa Allah, lau kama Mwenyezi Mungu angelitaka, ma talautuhu alaikum, hii Qur'ani nisingeliwasomea nyie, nisingewaleteeni nikaja nikawafundisheni yaliyokuwemo ndani yake, wala adrakum bihi, wala vile Mwenyezi Mungu pia angelitaka asingeliwajulisheni yaliyokuwemo ndani ya hiyo Qur'ani. Laqad labithtu fikum umran min qabli, mimi nimekaa na nyie miaka mingi kabla ya kuletewa hii Qur'an, mbona sikuwasomeeni? Afala taqilun, je, hamna akili mkaweza kuyazingatia? Kwa hiyo maana yake kuletwa Qur'an na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kupewa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuja kutufundisha sisi, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa hikma zake mwenyewe. Tukazungumza jana, innana mutalabun, sisi tunatakiwa katika mambo yetu, annabdaa, tuanze katika kila jambo, kila amalin, katika kila amali yoyote na katika kila mazungumzo yetu yoyote, tuanze kwa kutamka ili neno bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hata Qur'ani aya ya mwanzo kushuka kabisa, sote twajua sisi ni aya gani? Iqra, mtume anaambiwa asome, lakini asome kwa kitu gani? Bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mola wake ambaye kwamba ni mlezi. Kwa mambo yote yanaambatana kwa kuanza na hii bismillahir rahmanir rahim. La budda an nahtarima ataa Allah, lazima sisi tuheshimu zile neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa fi kaunihi na akatuwekea katika huu ulimwengu. Wala ta'taqid, wala usiitakidi ewe binadamu, anna alasbaba, kwamba hizi sababu unazoziona unazozichukua na alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal qawanin, na kanuni, fil kauni, katika huu ulimwengu, usije ukaitakidi kwamba sababu na kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu katika huu ulimwengu laha dhatiya, kwamba zile wenyewe zinajitegemea, zinaweza zikasababisha jambo. Usije ukaitakidi hata siku moja kwamba eti wewe umekwenda umejua kwamba sababu ya mtu kupata watoto ni kuoa, ukajua kuoa ndio kutakao kuleta watoto.
Ile ni sababu tu na kanuni ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka. Usije ukaitakidi hata siku moja kwamba zile laha dhatia, kwamba ndio wenyewe zile zinazosababisha. Bal hiya ta'malu, hizi sababu na kanuni unazoziona, ta'malu biqudrati khaliqiha, zinafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba inshaa, akitaka, ajraha, zile kanuni na sababu anazifanya zifanye kazi, wa inshaa auqafaha, na akitaka anazistopisha. Tuchukulieni mfano, anasema aljamal, ngamia ni mnyama mkubwa sana, na alfil, tembo pia ni mnyama mkubwa sana, lakini ukubwa wa wanyama hawa wawili, kad yaquduhuma tiflun saghir, wanaweza wakaburuzwa na wakakokotwa na mtoto mdogo tu, pamoja na ukubwa wote ule mnyama aliokuwa nao huyu ngamia na huyu tembo, na ukubwa wa maumbile aliokuwa nayo anavotisha. Tembo alivyokuwa na lile mkono lake, pua lake lile sijui, na ngamia vile vile ile shingo yake na miguu yake vile inavotisha, lakini mtoto mdogo ana uwezo wa kumburuza yule ngamia akasogea naye. Walakin alhaya, lakini muangalie alhaya, thuban, nyoka, kiumbe kidogo tu chepesi, umbile lake ni dogo. La yaqwa ayu insani, hakuna binadamu yoyote anayoweza an yastaanifaha, kukaa eti akamliwaza akakaa na nyoka akamshikashika, pamoja na udogo aliokuwa nao yule nyoka na ukubwa waliokuwa nao wale wanyama. Walau kunna, lakini sisi tungelikuwa nafalu au naamalu, tunafanya katika hii dunia mambo biqudrati, na kwa uwezo wetu, lakana, ingekuwa kucheza na nyoka ni jambo jepesi na kumkimbia yule ngamia na yule tembo ni jambo la kawaida kabisa. Lakini mambo hayaendi hivyo. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amedhalilisha baadhi ya viumbe kwetu sisi tukaweza kuishi navyo, na pamoja na ukubwa wake vile viumbe, na vingine pamoja na udogo wake hakuvidhalilisha kwetu sisi tukaweza kuishi navyo. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasin, awalam yarau, je, hawaoni wanadamu, anna khalaqna lahum, kwamba sisi tumewaumbia kwa wao, tumeumba kwa wao, mimma amilat aidina, tumeumba vitu kwa kupitia nguvu zetu wenyewe tukawaumbia wao binadamu. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aidina an'aman, wanyama Mwenyezi Mungu katuumbia kwa nguvu zake mwenyewe. Fahum laha malikun, kisha wanadamu ndio wanawamiliki hao wanyama. Huyu ngamia wangu, huyu tembo wangu, huyu nani wangu, wewe Mwenyezi Mungu amekuumbia kisha ukawa wewe ndio mwenye kumiliki. Mwenyezi Mungu anasema wadhallalnaha lahum, tukawadhalilishia baadhi yao. Wadhallalnaha lahum, tukawadhalilishia au wanyama au binadamu. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, wako miongoni mwao wanaowapanda na wako miongoni mwao ambao kwamba wanawafanya nini? Wanawala. Simba huwezi hata kumsogelea, chui huwezi hata, wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hajakudhalilishia vile. Na hao wengine Mwenyezi Mungu amekudhalilishia. Wahakadha, na hivyo hivyo, naarifu, tujue na tutambue, anna khudhu'a hadhihi al-an'ami, kwamba kudhalilishiwa sisi hawa wanyama wakawa wanatusikiza vile tunavyotaka, huwa bitaskhiri llah, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu kutufanyia hayo, walaisa biqudratina, sio kwa kudra zetu sisi wenyewe. Mambo yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo unakwenda zako katika mazraa yako, shamba lako, wewe unachukua jembe lako, ukifika kule kwenye shamba unaanza kusema bismillah, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kuyafanya anayoyataka kwenye ile ardhi. Inatoka mimea, miti inaota, mazao yanakuwa. Mwenyezi Mungu anatuuliza katika Suratul Waqia, afara'aytum ma tahruthun, je, mwaona haya ambayo kwamba mnaenda mkalimalima, mmekaa mkazingatia ikiwa mwalima?
Antum tazraunahu am nahnu zari'un, je, nyie ndio mnaofanya hayo mambo ya kulima au sisi ndio walimaji wenyewe? Lau nashau laja'alnahu hutaman fadhaltum tafakkahun, tungelitaka msingeweza kupata chochote, vikawa vitu vikavu tu, ikawa nyie ni watu wenye masikitiko na majuto. Inna la mughramun. Kisha Mwenyezi Mungu vile vile anakuja kwenye mvua na maji, anasema afara'aytumul maa alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun. Leo wanakuja wanatuambia mvua itanyesha, itakuwa hivi, itakuwa kubwa, kisha mvua hainyeshi, kwa sababu wao wamepitia zile kanuni zao na sababu walizoziweka kwamba mawingu yamesafiri, umekuja upepo ukasafirisha, kanuni ziko hivi zinasema hivi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo msababishaji na mwenye kuzifanya zile kanuni zifanye kazi. Nabii Zakaria alayhi salam yuko katika mihrab, anaitwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Aambiwa wabashiriwa na Mwenyezi Mungu kwamba tutakupa wewe utapata mtoto. Anatoa hoja Nabii Zakaria anasema, qala rabbi anna yakunu li ghulam, mimi vipi nitapata mtoto waqad balaghani alkibaru wa imraati aqir, vipi nitapata mtoto mimi na mke wangu tayari ana sifa hii kwamba hawezi kutoa mtoto. Anaambua qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, Mwenyezi Mungu anafanya kile anachotaka. Lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakacho. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yasha adhukur, anampa amtakaye mtoto wa kike na amtakaye mtoto wa kiume, au yuzawijuhum, wengine anawachanganyia wa kike na wa kiume. Kwa hiyo masala ya mvua, masala ya watoto, masala ya mambo yote unayaona katika hii dunia, usije ukaitakidi kwamba kanuni na sababu ndio dhatia zinazofanya hayo mambo yawe, bali jua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio inshaa ajra al-asbaba, huzifanya sababu zikafanya kazi, wa inshaa auqafaha, na akitaka huzizuia. Na nyie mna visa vingi vya kuvifahamu kwenye Qur'anul Karim. Maryam alayha salam amepata mtoto bila qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Kwa hiyo al-aslu fi dhurriya, asili kwa mfano katika watoto, annaha taati min ijtimai dhakari wal untha, katika kukusanyika mwanamke na mwanaume. Hadha huwa alqanun, hii ndiyo kanuni ilivyo. Walakin alqawanina, lakini hizi kanuni la ta'malu illa biamri llah, hazifanyi kazi isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ufupisho wa maneno, kullu shay'in fi hadha alkaun, kila kitu unachokiona katika hii kauni, katika huu ulimwengu, bismillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yatimu, halitimii jambo lolote illa biidhnin min Allah, isipokuwa kwa idhini inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kutaka lile jambo liwe. Iradatullah, uwezo wa Mwenyezi Mungu na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analolitaka yeye, fauqa kulli alasbabi, irada yake iko juu ya sababu zote wewe binadamu unazozijua. Kwa hiyo anta hina tabda'u kulla shay'in, kwa hiyo wewe ukiwa utaanza kila kitu katika haya maisha yako kwa kuanza kwa jina la Mwenyezi Mungu bismillah, kaannaka taj'alu llaha, wewe kama vile umemfanya Mwenyezi Mungu, unamjalia Mwenyezi Mungu fi janibika, upande wako, yuinuka, ili apate kukusaidia. Wa min rahmatillah, Na katika rehma za Mwenyezi Mungu katika hii bismillah, annahu allamana, kwamba yeye Mwenyezi Mungu ametufundisha an nabdaa kulla shay'in bismillah, tuanze kila kitu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lianna Allaha, kwani hakika yeye Mwenyezi Mungu, hili jina lake hili bismillah lilokuwepo katika hii ismullah ni ndio jina ambalo kwamba wanawachuoni wanasema aljamiu, lililokusanya lisifati lkamali, kwa sifa za ukamilifu za Mwenyezi Mungu zote. Kwa hiyo lau kama Mwenyezi Mungu angetuachia sisi wenyewe kutaka msaada kwa majina yake mengine, tungeanza kuhangaika. Mtu labda akitaka riziki anasema bismi raziqi, naomba unipe riziki, bismi kadha, naomba unipe ilmu. Lakini Mwenyezi Mungu ametukusanyia jina hili akatuonesha, kama mwaniomba mimi, mwataka chochote, tumieni jina langu hili bismillah. Wanawachuoni wakasema hili ndio jina la Mwenyezi Mungu lilikuwa a'dham, lililokuwa kubwa. Na ushahidi wa huo wakatoa aya katika Suratul Isra, qul ud'u llaha au ud'u rrahman, muombeni Mwenyezi Mungu au muombeni Arrahman, ambao ndio hiyo hiyo, yani kwamba haya majina yamekusanywa ndiyo sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa kubwa. Unawasha kipando chako bismillah, kwa maana naomba msaada Mwenyezi Mungu kwa jina lako na uwezo wako unifanyie mambo yangu yawe mepesi. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akasema Arrahman Arrahim. Hizi ni sifa mbili tumezielezea jana vile vile, tukasema sifa hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka juu mwanzo wa kitabu chake, ili ukifungua wewe ukiwa una madhambi mengi usije ukakata tamaa. Mtu akasema vipi mimi nikaombe msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu ilhali mimi nimejaa maasi, nimejaa madhambi? Mwenyezi Mungu kakwambia kabisa yeye ni Arrahman na ni Arrahim, kwamba mwingi wa rehma na vile vile ni Arrahim. Baada ya aya hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim, tunaingia kwenye aya ya pili ya surati Al-Fatiha. Mwenyezi Mungu anasema Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Neno alhamdulillahi Rabbil Alamin huenda tukaishia hapa hapa kwenye darsa yetu kwa sababu ya mambo mengi yaliyokuwemo ndani ya hii aya hii alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na mimi nafanya hivi maksudi ili mtu ukiwa wakati waisoma hii suratul Fatiha uisishe na ujue utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu leo ikiwa mtoto mdogo atakuja kwako wewe akakwambia kwamba mimi bwana nina hela nyingi sana, mtoto mdogo. Kisha akaja mtu mzima mwingine naye ambaye ana nafasi yake akakwambia bwana, mimi nina utajiri na nina hela nyingi sana. Hela, maneno waliotumia mtoto na aliotumia yule mtu mzima ni neno lile lile moja tu. Huyu ukasema mimi nina hela nyingi na huyu ukasema mimi nina hela nyingi, lakini kiuhalisia hela zitazokuwa kwa mtoto na hela zitazokuwa kwa huyu mtu mzima, kwa mtu mzima zitakuwa nyingi kuliko huyu kwa mtoto. Sasa walillahi almathalul a'la, mifano ya Mwenyezi Mungu ni mikubwa zaidi. Je, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba akikwambia wa kana fadlullahi alaika adhima, fadhila za Mwenyezi Mungu juu yetu sisi ni kubwa. Je, wazitarajia ni kiasi gani ikiwa yeye mwenyewe amesema kwamba fadhila zake, inaamu zake, kheri zake kwetu sisi ni kubwa? Kazungumza yeye, kama kule alipozungumza mtoto na akazungumza mtu mzima. Sitaki mtu achukulie mifano hii kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini takrib ile picha ifahamike kwamba Mwenyezi Mungu akisema fadhila zake kubwa, basi zifikirie kwamba wewe huwezi kufika mwisho wa kuzifikiria hizo fadhila hizo. Umekaa wewe hapa msikitini, hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio nguvu yako. Wapo wengine sasa hivi wamekaa wanajishughulisha na mambo ambayo kwamba hayawasaidii lolote katika dini yao wala hayaongezei lolote katika kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu anaposema katika hii alhamdulillahi rabbil alamin, wanawachuoni wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kujisifu mwenyewe kwenye Qur'anul Karim, kwa sababu Amejua kwamba viumbe hawawezi kufika wakati wakaweza kufika mwisho wa kumsifu, na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema mwenyewe kwenye hadithi, Allahumma lakal hamdu kulluhu, Mwenyezi Mungu wewe sifa za ukamilifu, shukrani zote za ukamilifu unastahiki wewe peke yako. Na kisha akasema sehemu nyingine akasema, la uhsi thanaan alaika, siwezi, mtume anasema hivyo mwenyewe, siwezi kudhibiti mimi kukusifu wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna sehemu ambayo kwamba nitafika niseme nimekusifu hapa, nimefika mwisho wa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kasema hivyo mwenyewe, anamwambia Mola wake, la uhsi thanaan alaika anta kama athnaita ala nafsik, wewe kama ulivyojisifu mwenyewe, sisi hatuwezi. Mwenyezi Mungu akajisifu mwenyewe akasema alhamdulillah, kwamba sifa zote unazozijua wewe za kikamilifu, shukrani zote, basi anaostahiki kupewa hizo sifa na shukrani hizo ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Na kisha akakataza kiumbe yoyote kujisifu, akasema kwenye Qur'anul Karim, fala tuzakku anfusakum, hakuna mtu anayeruhusiwa kujisifu. Ndio maana Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, sahaba huyu mkubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa akisifiwa na watu anawaambia vipi? Anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mola wangu nijaalie vile wanavyonidhania iwe ndivyo hivyo, na Mwenyezi Mungu nakuomba unistiri, unifichie yale ambayo kwamba hawa hawayajui, kwa sababu lau kama mtu atayajua yale ambayo kwamba unayemsifu anayo katika mapungufu, huwezi kumsifu hata siku moja. Lakini Mwenyezi Mungu ameleta hii sitri yake, akatustiri, akatuwekea stara. Tunasifiana kwa madhahiri, tunavyoonana hivi hivi, huyu tunaonana naye msikitini twamuona ni mtu mwema. Na sisi binadamu hivyo ndio tunavyotakiwa tuhukumiane, kwamba tuhukumiane kidhahir, mambo ya undani tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hadithi inasema kwamba binadamu anaposema hii alhamdulillahi rabbil alamin, ukisema maneno haya alhamdulillahi rabbil alamin, unajua Mwenyezi Mungu anakujibu vipi ukisema hivyo? Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo tuliwahi kuisoma hapa kipindi cha nyuma, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith al-Qudsi, hadithi ambayo kwamba maana ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni maneno ni ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, fima yarwihi an rabbi, Mwenyezi Mungu anasema ameigawanya as-sala, kwamba ameigawanya suratul Fatiha. Tulisema huko nyuma wakati tulitaja majina ya suratul Fatiha, tukasema miongoni mwa majina yake ni as-sala. Ameigawanya hii suratul Fatiha. Na kwa nini imeitwa as-sala? Ni kwa sababu hiya asasu sala, ndiyo nguzo ya swala. Asema kaigawanya hii suratul Fatiha baini wa baina abdi, baina yake yeye Mwenyezi Mungu na baina ya mja wake, ameigawanya katika sehemu mbili, nisfain. Wali abdi ma saal, na mja wangu katika hizo sehemu nilizozigawanya, sehemu moja nimempa yeye, sehemu moja nimechukua mimi, na ile sehemu nilimpa yeye akiomba, basi nitampa kile alichokiomba. Fa idha qala, mja anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah, Mwenyezi Mungu anasema amenishukuru mja wangu, amenishukuru mja wangu. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu amenishukuru, mja wangu amenisifia. Fa idha qala alabdu, na anaposema mja arrahmani rahim, ukisema hivyo Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, amenisifu mja wangu, amenisifu mja wangu. Yani wewe ukiwa kwenye swala ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, jua kwamba Mwenyezi Mungu anasema mja wangu amenishukuru. Na ukisema arrahmani rahim, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu amenisifu. Na ukisema maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu anasema Majjadani abdi, amenitukuza mja wangu, amenitukuza mja wangu. Kisha ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu pale anasema hadha baini wa baina abdi, hii sasa ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Je, kweli ibada anazileta kwangu mimi kweli au ana mwingine anomfanyia? Wewe sema tu kwamba yeye ndio unimwabudu peke yake, kisha baadaye unatoka unaenda kufanya shirki nyingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema, ukisema iyyaka na'budu, yeye anasema hadha baini wa baina abdi wa liabdi ma saal, lakini nitampa mja wangu kile alichokiomba. Kwa unaposema haya maneno alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba unazinasibisha sifa za ukamilifu zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote unazozijua. Na angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi, kama hii taabiri itasihi, kama itafaa kuitwa hivyo. Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mtukufu. Hili neno alhamdu ndiyo ametufundisha jinsi ya kumshukuru yeye. Yaani kumshukuru Mwenyezi Mungu haina sijui ulete maneno mengi, ulete hivi, ulete hivi, ni kusema alhamdulillah, tayari umemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mtu mwingine akikufanyia wewe ihsan, akikufanyia wewe wema, amekupa labda kitu chochote, amekufanyia hivi, amekufanyia vipi, angalia yale maneno unayotafuta kutaka kumfikishia ile shukrani yake. Utaanza kuandika message, utaona hapa bado mimi sijafika katika kumshukuru huyu, hapa bado sijafika katika kumsifu, kwa sababu binadamu tumejawa na mapungufu kibao. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka hii taabiri yenye maneno mawili tu anayeweza kuyasema mtu ambaye hajasoma na mtu ambaye kwamba amesoma na mtu ambaye kwamba wa juu na mtu ambaye kwamba ni mwana wa chuoni na ni mtu ambaye kwamba ni jahil. Kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusema alhamdulillah. Ukiamka alfajiri pale umetoka kwenye kitanda chako, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ukimaliza kula, alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Lolote lile ambalo kwamba umelimaliza kulifanya au umepewa fadhila na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumshukuru kwake usitafute maneno mengi, ukenda kule ukarudi huku ukafanya hivi, ni kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumaliza hilo neno alhamdulillah, neno lillahi ni neno la Mwenyezi Mungu, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna haja ya kulirejea tena tafsiri yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nini maana ya neno rabbi alalamin? Kiswahili sisi tukitafsiri tunasema Mola wa viumbe vyote, si ndivyo hivyo tunafsiri? Shukrani zote, sifa zote za ukamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wa viumbe vyote. Wanawachuoni wengi akiwemo al-Imamu al-Qurtubi katika tafsiri yake na al-Imamu Sheikh Sabuni katika tafsiri yake hii ambayo kwamba niko nayo, wanasema hili neno arab, neno rabb katika lugha ya Kiarabu lina maana tatu. Kwa hiyo hata katika kutafsiri wewe unatakiwa upite na tafsiri zote hizo tatu. Usitafsiri tu ukasema Mola wa viumbe vyote, au ukasema Bwana wa viumbe vyote, au mlezi wa viumbe vyote. Hili neno Rabb katika lugha ya Kiarabu wanasema lina maana tatu. Memnukuu anasema Alimamu Al-Qurtubi, warabbu, na neno rabbu katika hili tamko letu alhamdulillahi rabbi, anasema neno rabb yutlaku ala iddati maanin, linaachiliwa na linatumiliwa katika lugha ya Kiarabu katika maana tofauti tofauti. Maana ya kwanza linatumika kwa maana almalik, anayomiliki. Kwa ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa za ukamilifu ni za Mwenyezi, anastahiki Mwenyezi Mungu mmiliki wa viumbe vyote. Hapa utapita kwa tafsiri maana ya rabbi kwamba nini? Ni malik, anayomiliki. Je, hilo jambo lina ushahidi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba neno rabb limetumika kwa maana maliki, anayomiliki?
Ndiyo hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo ni hadithi maarufu. Hata ili jambo hili jana limetokea, nitalizungumza lililotokea wenyewe, nitazungumzia kufahamisha kwamba neno Rabb linatumika kwa maana ya mmiliki. Limetumika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii, anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qal, alisema huyu mtu, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dhalatul ghanami, je, kilichopotea katika mbuzi. Mbuzi umemuona kapotea huko azunguka azunguka mitaani, yuko umemkuta huko porini Sahare, yuko peke yake mbuzi. Sasa huyu sahaba amuuliza, je, ya Rasulallah, dhalatul ghanami, tumchukue au tumuache tu vile vile? Si twajua ahkamu ya kitu ambacho kwamba kimepotea. Ukiokota kitu, kwa mfano umeokota hapo nje pochi, au umeokota kwenye sehemu yoyote, umeokota kitu, hela au pochi, umeokota chochote kile kitu, wanaochuoni wamekiwekea sheria zake kuhusiana na kukiokota. Waambiwa usikiokote isipokuwa kwa nia ya kutaka kile kitu ufanye nini, ukitangazie na uhakikishe kwamba utakifanyia hivyo. Lakini ikiwa wakiokota kwa ajili ya kukichukua wewe, pale wakati unakiokota tu tayari unaanza kuziokota dhambi pale pale. Na unatakiwa ukikiokota kitu ukitangazie kwa muda wa mwaka mzima. Wanaochuoni wamefasilisha hayo mambo. Na haya ahkamu dhalla, mambo ya kitu kilichopotea, kina mambo mingi katika sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, hutakiwi kuja kukitangaza hapa msikitini. Usije ukaokota saa huko nje hapo sehemu ya udhu, ukaja hapo ukampa imamu, hebu itangazie hii saa hapa imepotea, mwenyewe aje aichukue. Waambiwa ukisikia mtu anatangazia kitu msikitini, asema jamani, hichi kitu kimepotea, cha nani hichi? Waambiwa kwa mujibu wa mafundisho ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umwambie yule bwana, la raddaha Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu asimpatie mtu, yani kisirudi kwa huyo mtu hicho kitu, yani kipotee. Maana yake jinsi mambo yalivyokuwa mazito, watakiwa tu ukiweke au utoke nje ya msikiti ndo uweze kutangaza, kwa sababu misikiti haikuwekwa ni sehemu ya kufanya biashara wala sehemu ya kutangaza hivyo vitu vilivyopotea. Ni sehemu ya kuibada na kumadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa huyu sahaba akenda kwa Mtume amwambia, je, kilichopotea katika mbuzi tukifanyie nini? Naomba mtu asitoke katika hii jambo. Sisi hapa tutafuta ushahidi kwamba neno Rabbu limetumika kwa maana ya malik, mmiliki. Tutatafuta hiyo katika hii hadithi. Mtume akamjibu, khudhha, mchukue huyo ngamia, fa innama hiya lak, huyo ni wako wewe, au li akhika, usipomchukua wewe atachukuliwa na nani? Na ndugu yako, au lidhiib, au anaweza akachukuliwa na nani? Na mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona mbuzi, kwa mujibu wa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitaki kuingia tafsiri, nataka ushahidi tu haya ninayozungumza. Kisha yule bwana baada ya kupata hii ruhusa ya mbuzi, akaona asogee tena mbele, akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fadhalatul ibili, basi ebu nipe hukumu sasa ya kilichopotea katika nini, ngamia. Umelikuta jingamia, umemkuta ngamia huko ana zurura zurura, yuko maeneo ya huko Sahare au yuko maeneo ya Mikanjuni Donge huko, ngamia liko peke yake. Sema ili ngamia limepotea, mbona hana mwenyewe? Kwa yule sahaba baada ya kupata ruhusa ya mbuzi, sasa anauliza ruhusa ya nini? Ya ngamia. Faghadhiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akamwambia, malaka walaha, una naye nini na huyo ngamia, wamtakia nini? Maaha hidhauha, ngamia huyu mwenyewe ana viatu vyake, kwa maana ana nini, miguu yake mizuri ile, wasiqauha, na vile vile ana maji yake. Daaha hatta yalqaha rabbuha, muache mpaka akutane na nani? Mola wake. Kwa hiyo hapa Mola maana yake sio Rabbu, maana yake nini? Ni mmiliki. Kwa hiyo limetumika hili neno katika hii hadithi, neno Rabbu kwa maana ya nini? Ya mmiliki. Muache huyo ngamia, usimchukue hata yalqaha rabbuha. Na vile vile sisi tunasema ana rabbul baiti, mimi ndio mmiliki wa hii nyumba. Lakini vile vile katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, Baada ya kukaa na wale watu wawili jela, akawaagulia ndoto zao. Mmoja akamwambia wewe utachinjwa, na mwingine akamwambia wewe utarejeshwa katika kazi yako ya kumtilia mfalme vinywaji, utamhudumikia kama kawaida, kwa hiyo utarudi katika nafasi yako. Na hawa watu wawili hawa waliokutana na Nabii Yusuf katika jela walibambikiwa kesi ya kumtilia mfalme sumu. Tusije tukatoka, naogopa, ya Rabbi nisamehe, mimi natoka sana. Sasa Nabii Yusuf baada ya kuagulia wale mabwana zile ndoto kwamba mmoja atanyongwa na mmoja atarudi katika kazi yake katika ikulu kama kawaida, akamwambia waqala lilladhi dhanna, akamwambia kwa yule ambaye kwamba Nabii Yusuf alidhania kwamba ameokoka, annahu najin minhuma udhkurni inda rabbik, nitaje kwa anayekumiliki, nitaje kwa yule bwana wako. Hapa imetumika kwa maana ya bwana. Kwa hili neno Rabb linaweza likatumika kwa maana ya mmiliki na linaweza likatumika kwa maana ya bwana. Kwa unapotafsiri hii alhamdulillahi rabbi, tafsiri hivi: sifa njema au shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, mmiliki wa viumbe vyote au bwana wa viumbe vyote. Na ushahidi wa hiyo bwana tumeitoa hii aya iliyokuwa katika surati Yusuf na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa vile vile na Jibril kuhusiana na alama za Kiyama, aliambiwa hebu tutajie alama za Kiyama, akasema antalida al-amatu rabbaha, ni kijakazi kuzaa yule ambaye kwamba atakayekuja kuwa bwana, atakayekuwa bwana nini, mfalme wake. Unamuona vijakazi wanajaa wale watawala wao wanawazaa. Hiyo ni alama ya Kiyama kwamba wale wafanyakazi wanazaa watukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja, na hiyo sio maudhui yetu. Maana ya tatu na ya mwisho ya neno Rabb ni almuslih, ni mwenye kutengeneza mambo ya viumbe wote. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmiliki wa viumbe wote, anawafanya vile anavyowataka, na vile vile ni bwana wa viumbe wote, lakini vile Mwenyezi Mungu vile vile almuslih, anayetengeneza viumbe wote, anawatengenezea mambo yao. Kwa alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmiliki wa viumbe wote, bwana wa viumbe wote, mwenye kuwatengenezea mambo viumbe wote, almuslih. Sasa je, hili neno muslih kwamba Mwenyezi Mungu Rabbu inatumika kwa maana ya muslih imetoka wapi? Tuziangalie nchi za Kiarabu leo zina wizara zinaita wizara tu tarbia, kwamba ni wizara za islah, kulea. Mwalimu anaitwa murabbi kwa sababu ni muslih, anatengeneza watu. Mzazi nyumbani wa murabbi kwa sababu ni muslih. Lakini vile vile hili neno rabb limetumika kwa hii maana ya muslih ambayo tuitetea maana ya tatu katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndio hadithi tutakayomalizia nayo. Hadithi yenyewe ni hadithi ya Abi Huraira. Naomba tuwe pamoja kwamba sasa hivi natoa ushahidi wa neno hili rabbu lina maana ya muslih, mtengenezaji wa mambo. Hadithi yenyewe yasema vipi? Anna rajulan, kwamba kulikuwa na mtu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zara akhan lahu, alimtembelea ndugu yake. Alitoka kukusudia kwenda kumtembelea mdogo wake, fi qaryatin ukhra, katika kijiji chengine. Anatoka hapa labda Tanga mjini, anakusudia kwenda kumtembelea mdogo wake anayekaa Segera. Zara akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu ala madrajatihi malakan, Mwenyezi Mungu akampelekea yule mtu aliyotoka kwenda kumtembelea ndugu yake, akampelekea katika madrajatihi, njiani, wakati uko msafarini, kafika labda Muheza, akampelekea malaika katika njia ya mtu, akampelekea kule. Falamma ata alaihi, yule malaika alipomwendea yule bwana anayekusudia kwenda kufanya hili jambo la ziara, qala almalaku, alisema yule malaika kumwambia yule bwana, aina turidu, unakusudia wapi? Qala, akasema yule mtu, azuru akhan li fi hadhihi alqarya, Na kwenda kumtembelea mdogo wangu, jamaa yangu katika hichi kijiji kilichokuwa hapa, kiko Segera au Kumweza, wewe fahamu ni kijiji, enda mtembelea yule. Qal, yule malaika akamwambia yule bwana, hal lahu alaika, je, huyo mtu ana kwako wewe, ana kwako wewe, yani wewe una jambo ambalo kwamba anastahiki huyo mtu, min ni'matin, katika neema, tarubuha, ndio hilo neno rabb. Je, kuna neema yoyote wataka umpelekee ukamtengenezee? Kwa hapa neno tarubuha limetumika neno rabb kwa maana ya kutengeneza. Yule malaika anamuuliza yule bwana, qal, akasema la, mimi sina lolote ninayoenda kumtengenezea, illa anni, isipokuwa mimi ninachomfuatia huko ninachoenda kumtembelea, ahbabtuhu fillahi, nimempenda huyu mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule malaika akasema, qal, basi sikia hayo nitakwambia, fa inni rasulullah, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ilaika, kwako wewe, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qad ahabbaka kama ahbabtahu, Mwenyezi Mungu amekupenda wewe, amekutilia mahaba ya kukupenda wewe kama vile ulivyompenda mwenzio. Angalia mambo ya ziara hayo. Unawasha pikipiki yako au baskeli yako, unakwenda kumtembelea mtu, huna chochote unachompelekea, ni mapenzi tu, basi Mwenyezi Mungu anakuingiza katika wale waja wanaopendwa. Iko hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu ile ndefu, kwamba kuna watu watakuwa katika kivuli siku ambayo kwamba hamna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hao watu ni watu saba. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Miongoni mwa hao watu warajulani tahabba fillahi ijtamaa wa tafarraqa ala dhalik, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kupitia ushahidi wa hadithi hii inaonyesha kwamba neno Rabb pia linatumika kwa maana ya kutengeneza mambo. Kwa hiyo wewe unaifasiri Qur'ani ambayo kwamba utaenda kuyatoa maelezo wakati unapita tafsiri hivi, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema, kushukuriwa kote anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbil alamin, mmiliki wa viumbe vyote, Bwana wa viumbe vyote, mtengezaji na msimamizi wa viumbe vyote, ndio anaowasimamia mambo yao. Alalamin, neno la mwisho ni alkhalqu kulluhu, viumbe vyote. Ndani waingia majini, waingia ins, waingia ndege, waingia kila kitu unachokijua wewe, basi kinaingia ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu anavimiliki vyote na ndio aliovileta. Na yeye kwa vile alivyojua Mwenyezi Mungu kwamba sisi hatuwezi kumsifia, akajisifu mwenyewe kwamba yeye ni mmiliki wa viumbe hivi vyote unavyoviona. Ile nyumba yako uliokuwa nayo, wale watoto wako, yule mkeo, vyote hivyo ni vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ndio anavyovimiliki. Hata ile mali yako ambayo kwamba uko nayo, mmiliki wa halisia wa ukweli hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema kwenye Qur'ani, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, toweni katika vile ambavyo kwamba nyie tumewafanyeni ni mawakala tu. Mmiliki wa ukweli mwenyewe nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno Arrahmani Rahim limetanguliwa kutafsiri katika neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hiyo Arrahmani Rahim, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja kwamba yeye ni mmiliki wa viumbe vyote na ni msimamiaji wa viumbe vyote, akataka kutuonesha yeye ana sifa za wingi wa rehma na ana sifa za Arrahim, kuonea huruma viumbe. Maliki Yaumiddin. Inshallah biidhnillah kesho tutaondoka na hiyo Maliki Yaumiddin mpaka mwisho wa sura, Mwenyezi Mungu akituwafikisha kwa uwezo wake na tawfiki yake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma.
اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم لك الحمد كله، اللهم لك الحمد كله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كله كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.